Bwana, kwenye trending za mjini sasa hivi ukipita Instagram na kwenye page tofauti tofauti kwenye platform zote tofauti tofauti Tanzania na Afrika Mashariki, ni king wa mziki wa Bongo Flava ALIKIBA akiwa na Tembo Konde Boy Harmonize kwenye ndege, wamepanda wote, wanaenda Mwanza.
Ndio. Konde Boy Harmonize kwenye ndege moja Mwanza. Aise, imekuwa ni kitu cha kushtukiza. Kitu ambacho mashabiki wameishtuka sana baada ya kuiona hii posti Harmonize alivyoiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Watu wakasema vipi tena eh? Harmonize kesho atakuwepo Mwanza? Ndio swali la kwanza kujiuliza watu, Harmonize kesho atakuwepo Mwanza au nini? Kwa sababu ni posti ambayo inaonekana ilikuwa na ujumbe pale, kulikuwa na caption pale. Harmonize aliandika caption kwenye ile posti ambayo aliiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Harmonize aliandika caption katika picha hiyo, aliandika hivi: Konde Gang FC in Mwanza, please make sure you pull up for the king. Umeona? Afu akatagi official ALIKIBA, afu akasema tomorrow. Sasa watu wengi imekuwa ni wanajiuliza Harmonize na ALIKIBA watakuwa wote Mwanza au imekuwaje?
Imekuwaje? Moja kati ya surprise ambayo inazidi kutokea sasa hivi kwenye wanamuziki wetu ni hii.
Ndio.
Watu wengi hatukutegemea kumuona Harmonize akiwa na ALIKIBA siku moja wakiwa wamekaa hivi.
Ndio. Ya.
Ni kwa mara ya kwanza namuona Harmonize na ALIKIBA wakiwa wamekaa kwenye kiti kimoja.
Kwenye kiti kimoja.
Tangu Harmonize aanze mziki wake, lakini pia tangu ALIKIBA nadhani aanze pia.
Unajua?
Sidhani kama alishawahi kukaa na msanii Harmonize kwa pamoja kama hivi ambavyo wamekaa wote safari moja kutoka Dar mpaka Mwanza. Ni safari ndefu kwenye ndege, takriban zaidi ya lisali moja, lakini wamekaa wote kwenye ndege.
Ndio. Ndio.
Ndugu yangu, story hivi ukiangalia hii picha, story gani zitakuwa zinaendelea hapa?
Unajua hivi vitu tumezoea kuviona kwa wenzetu.
Kwanza kidogo ukiangalia kwenye hii picha kutakuwa zinaendelea story gani kwenye safari yao nzima?
Kwanza hapo kuna watu wanasema eti alikuwa wanateta. Walikuwa wanateta. Lakini sasa kitu chengine ambacho mimi nimekiona kitu kizuri zaidi, tulizoea kuona wasanii wa Nigeria tu au wasanii wa nchi zingine, hawa wasanii wakubwa kuwa pamoja. Tumeona kina Wizkid na Burna Boy, umeona? Tumeona wasanii wengine wengi tu kuwa pamoja. Lakini sasa hivi hii imekuwa surprise kwa sababu unajua mziki wa Tanzania tushakuwa kama yani msanii akishafikia tu level fulani basi atakuwa na bifu fulani na yule pale. Lakini hii picha imekuja kuprove sasa hivi kumbe hivi vitu hata sisi wenyewe hapa tunawezekana kuungana kwa pamoja na kufanya kitu ambacho watu kikawashangaza. Na tukiamua kuweka nguvu kama hivi ambavyo Harmonize na ALIKIBA wamefanya, mziki wetu unaweza ukaenda mbali sana.
Kipindi wa Harmonize kwa upande wa pili kule alikuwa vitu hivi hapati nafasi upati kabisa.
Ndio.
Sasa hivi anapata nafasi kupiga picha na King kama hivi. Ilikuwa nafasi haipatikani.
Uhuru.
Unahisi kwa nini kule inakuwaga ni ngumu sana kuona msanii wa kule kupiga picha na mtu kama King Africa akaposti kama hivi? Unahisi kwa nini?
Mi nahisi ni brandi. Umeona? Ukiangalia siku za nyuma kuna vitu vingi sana vilikuwa vinaongelea kwa wasanii.
Hapo hapo inamaanisha kwamba wasanii wa Nigeria hawajali brandi zao.
Umeona?
Maana tunaona Wizkid na Burna Boy, sometimes tunakuja kuona Wizkid wakina Davido, mapicha yanapigwa design kitu kama hiyo, wote ni wasanii wakubwa.
Ndio.
Unahisi kweli wa Nigeria hawana brandi kutuzidi sisi ama vipi hapa?
Bado naendelea kuelezea vizuri. Mi nahisi siku za nyuma hapa tulikuwa tunadhani mtu akionekana na msanii fulani, umeona, anaua brandi. Umeona mtu mkubwa labda tuseme Diamond akionekana na ALIKIBA, mziki wa Diamond unakufa, au ALIKIBA akionekana na Diamond, mziki wa ALIKIBA unakufa. Ndio hivyo vitu, ndio picha hizo tulikuwa nazo wengi wa Tanzania. Hiki kitu tunachokiongea sio mimi tu. Karibia Watanzania wengi walikuwa na hicho kitu kwamba wewe leo wewe mtangazaji ukaonekana labda na mtangazaji mwenzio wa media fulani kwamba hiyo yeye nani utangazaji yule pale yeye utakufa, mimi ndo utakuwa utangazaji wangu mzuri, watu watanipenda. Kumbe kitu hicho ambacho ni sio. Na tumeona wasanii wengi wa nje wameonekana wakiwa wote, yani wasanii wakubwa, lakini wanaonekana wakiwa pamoja, lakini still bado kwenye game wana hit. Umeona? Na tumeona sasa hivi Harmonize na ALIKIBA wamekuwa pamoja, wamepiga picha pamoja. Ni picha ambayo kwanza ngoja kwanza kabla sijaendelea kuongea, Unaionaje hii picha? Imeeditiwa au?
Hapa kuna edit mwanangu, hii picha yenyewe kabisa hii ndani ya Air Tanzania, safari ya Mwanza.
Hamna editing. Kuna
Lakini pia nimejaribu kupitia comment za watu ambao wamekuja kucomment kwenye picha hiyo ambayo imepostiwa kwenye page ya Instagram ya Harmonize.
Ndio.
Comment ya kwanza ilikuwa ni ya Jembe ni Jembe, manager wa Harmonize, anakuambia kwamba Konde Boy for everybody.
Ndio. Ndio.
Huyo ni Jembe ni Jembe. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Snaga Boy Platinum amekwambia kwamba umeanza kujipendekeza eti unaona sasa mambo yameshaanza.
Mambo yameshaanza sasa hapo.
Mwingine huyu anaitwa Snotai Kid anakwambia adui wa adui yako ni rafiki yako.
Ndio. Ndio.
We outside, hashtag Harmonize, alafu hashtag Alikiba. Alikuwa anamaanisha nini huyo?
Ndio. Adui ni rafiki yako.
Adui wa adui yako ni rafiki yako.
Alikuwa anamaanisha kwamba unajua mimi na wewe leo ni rafiki, si ndio? Umeona eh? Halafu urafiki wetu ikatokea mtu wewe ni adui yako. Umeona eh? Ikatokea mtu wewe ni adui yako. Lakini mimi alikuwa adui yangu kupitia wewe rafiki yangu, si ndio? Ikatokea na mimi sasa nimekuwa adui yako. Wewe unadhani kuna nini hapo?
Kwa hiyo hapa tu alikuwa anataka kumzunguka kama yani adui wa adui yako.
Ehe.
Yani adui wa adui yako. Yani kwamba
Umeshanielewa hapo?
nishaelewa hapa. Hapa hili dongo ujue hili.
Ndo shabiki anamaanisha hicho. Kwamba yani adui wa adui yako.
Wa adui yako.
Ehe, umeona? Ndo hicho kitu anachomaanisha huyu shabiki.
Bwana huyu shabiki huyu ikiwa na akili nyingi sana, lakini nimeona kitu chengine baada ya kupostiwa hiyo adui wa adui yako.
Ana akili nyingi sana. Ndio.
Bwana Platinum bwana naye Diamond muda mchache akaposti clip yake akiwa anacheza, afu akaandikaje ujue? Eti Simba ni mti gani?
Ameandika hivyo.
Simba ni mti gani?
Simba ni mti gani?
Unaelewa maana yake hapo? Kwa nyimbo yake mpya kuna sema amekwambia kwamba Simba ni mchongoma, ukiukata utakuchoma.
Bado.
Kwa hiyo hapa ana nini hapa anataka kumaanisha kwamba Simba ni mchongoma.
Utakuchoma.
Kwa hiyo hata mfanyaje nyie, hata muungane, mimi bado hamniwezi.
Hamwezi.
Kwa hiyo hii ni dongo nalo Diamond.
Alafu kuna hivi vitu bwana vizuri sana kwa sababu tumeona mziki wetu wa Tanzania unaendeshwa kwa kiki sana.
Kiki, yeah.
Tumeona kuna vitu vingi sana vinatokea mpaka watu wanashangaa, vipi tena hapa?
Yeah. Yeah.
Kuna nini tena hapa? Kuna baadhi ya mashabiki wanaona kama hiki kitu ambacho amekifanya Harmonize anaua nyimbo ya Diamond Platnumz.
Diamond, yeah.
Hicho kitu wewe unaweza ukazungumzia nini hapo?
Bwana, mziki una mambo mengi sana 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 sana.
Ndio.
Mziki kuna kutafuta attention kwa watu.
Inauauaje?
Lakini moja kati, japokuwa Diamond ametoa nyimbo, lakini tujue kwamba mpaka sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vimetokea kwenye mziki wetu. Tukumbuke kwamba Alikiba naye ana albamu yake, nayo pia ni albamu ambayo haina muda mrefu, kwa hiyo bado mpya, bado sasa hivi bado iko kwenye soko.
Ndio. Ndio, ndio. Yeah.
Lakini Harmonize naye ana albamu yake ipo kwenye soko.
Ndio. Ndio.
Diamond katoa nyimbo jana, ipo kwenye soko.
Ndio.
Alikiba huyo huyo ana tour yake ambayo anaianza kesho Mwanza, naye ipo kwenye soko.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinatengenezwa ili mradi kila mmoja avutie upande wake, au sio?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kila mmoja apate faida.
Yaani kila mmoja apate faida.
Kwa hiyo hamna mtu ambaye atakubali hapa kufeli, yani onekane yeye kimefeli cha mwenzie kimefaulu.
Ndio. Ndio.
Hapana, yeye kila mmoja anavutia upande wake, ili mradi upande wake yeye kumletea manufaa na mafanikio kwenye kazi.
Ndio, ndio.
Kama unavyoona kwamba tour ya Alikiba ambayo inaanza kesho Mwanza, umeona, na nyimbo ambayo imetoka ya Diamond.
Ndio. Ndio.
Hapo ukiangalia unaweza kuona labda kuna mashabiki ambao watakuwa active sana na kuisikiliza nyimbo ya na Diamond na kuisifia kwenye mitandaoni, wataacha tena kufuatilia mambo ya Kiba.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba wametoa vitu ambavyo vyote viko kwenye wakati mmoja.
Ndio, moja.
Lakini pia hata kwa upande wa Harmonize naye pia ametangaza bara lake nalo pia mwezi huu.
Ndio.
Kwa hiyo lazima naye attention yake anaipatia vipi?
Ya.
Attention yake Harmonize, mara nyingi watu wanaosema kwamba Harmonize yeye kawaida yake ni kujichomeka katikati ya wote wawili.
Ndio, ndio.
Yaani katikati ya Alikiba na Diamond Platnumz. Yeye anakaa katikati anawapangua hivi.
Ndio, ndio. Ndio.
Na ndio maana kuna kipindi watu mashabiki walikuwa wanasema kwamba Harmonize anatembelea sana upepo wa Alikiba.
Ndio, ndio.
Yaani mashabiki wa Alikiba ndio mashabiki wa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize Kitu ambacho pia amekifanya leo ni kwamba pia amezidi kujiaminisha kwa mashabiki wa ALIKIBA, kama mimi ni ndugu yenu, mnipokee jamani, upande wa kule sipo tena.
Ndio. Ndio, ndio.
Umeona? Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho kikiangalia kwa Harmonize,
Wewe unavyoona hii chemistry imeanzia wapi hasa?
Chemistry hii kusema kweli nadhani mpaka picha hii unaiona ni watu ambao wanaongea.
Ndio.
Mimi moja kati ya kitu ambacho kilinishangaza pia ni kumuona Chidi na Killy wanatoka kwa ALIKIBA wanaenda Konde Gang.
Ndio. Ndio.
Mimi nikashangaa sana inakuaje? Alafu nikahisi kwamba labda kutakuja kuwa na bifu kubwa sana ambao ulipo baada ya wasanii wale kutoka.
Ndio. Kati ya ALIKIBA na Harmonize.
Lakini mimi kitu ambacho nakiona ni kwamba baada ya issue ile kutokea, nahisi kabisa hawa watu waliongea kwa na brother, bwana vijana hivi inabidi tuwasupport, tujaribu na huku kama vipi mradi waende.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Nadhani issue hiyo waliizungumza. Na mpaka kuona leo wanapanda ndege moja wanakaa siti moja, ni watu ambao wanaongea,
Ndio. Ni watu ambao wanazungumza.
wanazungumza.
Ndio, ndio.
Kama ingekuwa hawazungumzi wasingeweza kukaa leo pamoja na hata kama wangekaa pamoja usingeona picha yote ingepigwa na kupostiwa basi.
Ndio, ndio.
Yaani ni watu ambao
Kama wana chemistry toka muda mrefu. Je, na hawa mashabiki ambao wanatukana hii couple, yani wanatukana kwa hiki kitu ambacho wamekifanya Harmonize na ALIKIBA.
wana chemistry fulani.
Kuna baadhi ya mashabiki wengine wanasema oh, Harmonize anatafuta attention, Kuna wengine wanasema oh, ALIKIBA anataka kashaishiwa sasa hivi anatafuta upepo naye. Wewe unaweza ukazungumziaje hapo?
Ni kwamba Simba na Yanga wana mashabiki yao, au sio?
Ndio.
Kama ukumbuke baada ya Manara, nakupa mfano kidogo. Manara kusema sasa hivi mpinzani wetu sisi Yanga ni Azam. Ukumbuke mashabiki wa Simba waliongea sana kusema Yanga mshaishiwa sasa hivi, mnatuogopa sisi, hamtuwezi tena.
Ndio, ndio.
Hao ndio wapinzani wenu sasa. Maana hao sisi mshatushindwa sasa. Sasa hao ndio watakuwa wapinzani wenu.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Harmonize kaenda kule kawa sasa na yeye kama Manara.
Sio kama Manara. Hapa kitu ambacho nilikuwa nakimaanisha ni kwamba mashabiki wa Simba ambao sasa ndio mashabiki sasa ambao wa Diamond, ndio namaanisha hivi.
Ndio. Ndio, ndio.
Mashabiki ndio kama mashabiki wa Diamond.
Ndio.
Wasingependa kuona hivi vitu vinaendelea sasa hivi, kutokana na wanaona kabisa kwamba msanii wetu sasa hivi hali inakuwa tete.
Ndio. Tete.
Umeona eh? Kwa hiyo wasingependa kuona hichi kitu kinatokea sasa hivi, kwa sababu attention inahama sasa kutoka kwa Diamond, attention inaenda kwa watu wawili ambao wale ni mahasimu na mtu wao ambao wanamkubali.
Yeah. Ndio. Inafahamu. Ndio.
Kama tufanye, nimechukua mfano kwenye Simba na Yanga, ni kwamba mashabiki wa Simba hawatapenda kuona Yanga anafanya vizuri, anafikia mafanikio, ikiwa wao wanaishabikia Simba ambao ni mahasimu, au mashabiki wa Yanga hawapendi kuona Simba ikiwa anafikia mafanikio ikiwa ni mpinzani wao mkubwa.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama hivi watu mashabiki wa Platnumz hawatapenda kuona Harmonize na ALIKIBA wanafika mbali ikiwa wanajua kabisa hawa ni mahasama wakubwa.
Wewe unaweza kuniambia kwamba mashabiki ndio wanaofanya mziki uwe vita?
Mara nyingi inakuwa hivyo, mashabiki ndio wanatengeneza hizi vita. Na hizi vita chokochoko zikianza kidogo kidogo huwa baadaye zinaenda kuwa kweli kwa wale wasanii, kwa sababu wanachokozwa, wanatengenezwa vitu vya uongo uongo, vichokochoko, mwisho wa siku vinakuja vinawaingia, vinawakela sasa wale watu, vinaona mbona kama kweli.
Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo hivi mambo vinaweza kwa mashabiki.
Yeah.
Watu walikuwa wanazungumza, labda unaweza ukasikia labda Diamond na ALIKIBA hawazungumzi, kumbe wenzao wanapigana story, au sio?
Ndio. Kumbe anapiga story kabisa.
Unaweza ukasikia labda Harmonize labda na Diamond ni watu ambao hawakubaliani kabisa, kumbe zote ni mikakati ya kutengeneza, bwana dogo nenda hapa kaongee hivi, ongea hivi, ongea hivi, ongea hivi.
Na hizi ndio. Ndio, ndio.
Umeona? Kwa hiyo ni stili zao zenyewe kwenye muziki wao.
Na kwa hiki kitu ambacho leo hii kimetokea kwenye mitandao ya kijamii, Harmonize kuposti picha akiwa pamoja na ALIKIBA. Wewe unaweza ukadhani kuna kitu gani hapo kinatengenezwa kitakuza mziki wetu, au kuna yale maneno ambayo watu wanasema oh, sasa hivi si ukionekana na mtu fulani unavunja brandi?
Mimi naona kabisa inaenda kukuza mziki wetu wa sasa, kwamba tumeshatoka huko kwenye mziki wa kusema brand ya ajabu ajabu.
Ndio.
Unakuza vipi brand kwa chuki za ajabu ajabu ambazo mashabiki zinakuwa pia zinawagawa?
Yeah.
Yaani huko tumeshatoka, yaani huko inabidi tutoke sasa hivi.
Ndio.
Ni kwamba wasanii wote ambao pia wana mabifu ambayo hayaeleweki eleweki ajabu ajabu, sasa hivi wavunje, watu waelewe kitu kimoja.
Tutoke. Ndio.
Wewe tumetoka kuwazungumzia wenzetu kama Nigeria, wenzetu kama wapi, tunaona wanafanya vitu, wanashirikiana, wanajaza maarena makubwa.
Vitu vikubwa wanashirikiana, wanakuwa na yeah.
Hebu fikiria kwa mfano Diamond, ALIKIBA, Harmonize. Umeona ni wasanii wakubwa sana Tanzania. Kwa mfano inakuja labda show ya Harmonize ambayo inafanyika kwa mfano Kenya au kwa mfano inafanyika Uganda au Nigeria, alafu ikatokea surprise ya wasanii wakubwa wote watatu ambao umewazungumzia pale, hivi na itakuwa show aina gani?
Ndio. Yeah, of course nishakuelewa unachomaanisha ni kwamba kwa mfano itokee au sio tu show ya Harmonize au tu liandaliwe tamasha ambalo litafanyika labda taifa liwe la msanii mmoja, umeona surprise.
Lakini lio la msanii mmoja mmoja, alafu wengine watokee kama surprise.
Wewe unadhani pale taifa patakuwaje? Watu wengi sana watajitokeza na mapato yatakuwa makubwa sana na wataweza kusogeza pia mziki wetu wa Tanzania. Kwa hiki kitu ambacho tumekiona, tukirudi nyuma kidogo, tuliona show ya Wizkid ambayo alifanya wapi? Kule Uingereza, si ndio? Tumeona Burna Boy alitokeza pale kama surprise na watu walienjoy sana na watu yani walionekana kama yani unajua yani kitu fulani hivi ambacho ni kizuri sana. Kwa hiyo kwa hiki kitu ambacho kimetokea kwa Harmonize na ALIKIBA ni kitu kizuri sana ambacho kitafanya mziki wetu ukue, kwa sababu kuna kamsemo kanasema umoja ni nguvu, au sio? Umoja ukiwepo lazima kuwe na nguvu pia, lakini kama umoja hamna, sehemu hiyo itakuwa ni legelege. Hicho kitu ni kweli, si ndio?
Hatari sana.
Kwa hiyo bwana, kwa hivi vitu ambavyo vinatokea kwenye mitandao ya kijamii, Harmonize na ALIKIBA kuwa pamoja ni kitu sio tuanze matusi kwamba oh, sijui sasa hivi wanatafuta upepo mtu fulani. Ni vitu ambavyo vya kusema kwamba yes, mziki wetu sasa hivi unazidi kukua, na sio kuwa tunaanza tena kurushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii kwamba sasa hivi mtu fulani tena anatafuta upepo, sijui kaishiwa. Imagine leo 2021 ALIKIBA kaanza kuimba toka mwaka gani?
Toka 2003.
Toka 2003, na Harmonize naye na kwenye game naye ni mtu mkubwa sana, umeona?
Harmonize ameanza game hii 2016.
Sasa inakuja wapi sasa kwamba mtu fulani anatafuta upepo? Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanavitengeneza ambavyo vinaua hizi timu hizi, huyu hapa huyu hapa, mwisho wa siku hivyo ndio vinaua mziki wetu. Tukiona watu wanaungana tena tunaanza tena sisi wenyewe kupushi tena watengane. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanya tena mziki wetu unazidi kudidimia, na ni kitu kizuri sana. Na tumeona komenti nyingi sana kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize alipoiposti tu hii picha. Tunaona kwa muda mchache kulikuwa na comment nyingi sana.
Komenti nyingi sana. Nijaribu kukuletea chache mara ya kwanza pale, lakini tujue kwamba hii safari ni kwamba ni show kubwa ambayo inaenda kufanyika, ni kwamba ni show ya Only One King ya ALIKIBA ambayo ni show ya utambulisho wa albamu yake ambako kuna wasanii wengi ambao pia watahusika.
Ndio. Ndio.
Mwana FA nimemuona, lakini pia Abdu Kiba nimemuona, Richard Mavoko kwa muda mrefu sana anarudi tena kwenye show kubwa, nimemuona Maua Sama, lakini kutoka Kenya nimemuona Otile Brown, yupo Kituga, Tommy Flavour, ALIKIBA mwenyewe, lakini pia wapo wasanii wengi wengi wakina Chemical wengi sana ambao wataenda kulipamba jukwaa la Only One King la ALIKIBA Mwanza.
Ndio. Yeah. Ndio, ndio. Ndio.
Tutegemee show kubwa sana, lakini Mwijaku nimeona kaposti kwenye Instagram. Kamposti
Ebana, umemtaja Mwijaku,
Mwijaku nimemuona watu wamemtukana hatari.
nimekumbuka posti ambayo ameiposti muda si mrefu tu hii ya Harmonize pamoja na ALIKIBA. Ameposti na kuna caption fulani hivi ameiongea pale chini. Umeona kwamba kuna vitu kaviongea Mwijaku anavitaka kwa hawa watu wawili hawa. Ngoja nikusomee kidogo caption ambayo ameiposti Mwijaku. Inasema hivi: mabalozi wangu wa usafi Dizim chini ya Amos Makalla. Umeona bado picha ya studio mkiwa pamoja tu. Umeona, afu aka hashtag pale, ka hashtag hashtag nyingi sana. Tunaelewana, tutaelewana tu taratibu. Umeona, niulizieni Mwambino ana hali gani muda huu?
Unajua Mwambino, unajua ni bosi wake sasa hivi Mwijaku Diamond.
Bosi wake sasa hivi.
Anamuita bosi sasa hivi. Kapewa hela ndefu sana.
Sasa ukiangalia sasa tayari vitu kama hivi hapa tena kasha, kwa sababu unajua kitu ambacho watu walikuwa wanadhani Mwijaku ataacha kusema hivi vitu. Umeona, alipopewa ubalozi na Diamond wakasema watu sasa Mwijaku kwisha habari yake. Lakini sasa hivi tunaona bado. Unajua kuna kitu ambacho niliwaambia mimi watu, nikamwambia Mwijaku hawezi kuacha kusema. Mwijaku atasema tu kwa sababu kupitia vile ambavyo wanavyovifanya ndio hivyo hivyo nampa platform. Kwa hiyo lazima atasema tu. Yeah.
Bwana, mmoja kati ya issue ambayo ina make headline ni hiyo, ni Harmonize, safari ya Harmonize na ALIKIBA wakiwa wote kwenye ndege wakiwa wanaelekea Mwanza. Tukumbuke kwamba weekend hii ni show kubwa ambayo mwanamuziki ALIKIBA anaenda kutambulisha, anawapelekea mashabiki wake ile zawadi yote, nyimbo zote ambazo amezitoa kwenye albamu yake ya Only One King. Kwa hiyo anaenda kuziperform nyimbo zote, lakini pia hata kuwa peke yake. Kama hivyo Harmonize unamwona yuko safarini, anaenda kumsupport King ikiwa ni kwa mara ya kwanza, na ni moja kati ya headline kubwa ambayo sasa hivi ina make headline, lakini pia wako wengi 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 sana. Kwa hiyo watu wa Mwanza, shuhudieni balaa zito, kwa sababu Harmonize mara nyingi huwa hamwangushi mtu. Kwa hiyo pale Harmonize, pale ALIKIBA, wote ni wazee wa live hawa, wakikuimbia live una enjoy. Kwa hiyo Una enjoy.
Enjoy sana.
Kwa hiyo embu unaweza ukaacha komenti yako kuhusiana na safari hii ambayo sasa hivi inazua gumzo, ili mradi tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi nijue kwa jina moja tu la Ngovi TZ.
Na mimi najulikana jina moja tu la Ndoleli TZ. Nimalizie kusema umoja ni Umoja ni nguvu, au sio?
nguvu.
Dondosha comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe channel yetu ya Top Level TZ ili uwe sambamba na sisi kupata notification ambazo zinajitokeza ndani ya muda, au sio?
Yeah.
Bye bye.
Asante.